عقدة من لساني يفقهوا قولي. نحمد الله يا أحباب الكرام من قلوبنا أن الله عز وجل بفضله ومنه وكرمه وجوده وفقنا وجئنا من بيوتنا إلى بيت من بيوت الله لنقضي فريضة من فرائض الله، فهذا توفيق من الله. ثم نحمد الله عز وجل يا أحباب الكرام بفضله ومنه وكرمه أنه جعلنا من أمة النبي صلى الله عليه وسلم، خير أمة أخرجت للناس، فهذا فضل من الله وعطاء من الله عز وجل.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Ndugu yetu pamoja na mgeni wetu shekhe wetu anasema nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutoka nyoyo zetu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake, kwa tawfik, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa kutupenda Allah ametuleta msikitini tukatekeleza faradhi miongoni faradhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nyumba katika manyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametutoa katika manyumbani zetu na akatuleta nyumba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikitini, na kisha akatufanya umma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma bora waliotolewa kwa ajili ya umma, kuamrisha wema, kukataza maovu. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فيا أحباب الكرام، هذه المجالس عظيمة عند الله. قال لماذا عظيمة؟ قال لأنها انتسبت إلى العظيم، يعظم فيها الكبير الخالق الرازق المعطي جل جلاله. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: رحم الله ابن رواحة كان يحب مجالس الإيمان. فيا أحباب الكرام، هذا الإيمان يزيد وينقص، يزيد في مجلس الإيمان وينقص في مجلس غير الإيمان. لذلك الله يقول: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Anasema hii kikao ni kikao tukufu, ni kikao kubwa. Kwa nini kikao anasema ni tukufu? Kwa sababu iko na uhusiano na mtukufu. Vile Allah ni kubwa, kwa hivyo hii kikao ni kubwa kwa sababu iko na uhusiano na mkubwa, Al-Kabir, Ar-Raziq, Al-Mu'ti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Allah amhurumie Ibn Rawaha, yani sahaba anaitwa Abdullah ibn Rawaha, alikuwa ni sahaba anapenda vikao vya imani. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Allah amhurumie. Kwa hivyo anasema ndugu yetu, imani huzidi na hupungua, huzidi katika majlisi ya imani, vikao vya imani, imani huongezeka, na vikao isiyokuwa imani, imani hupungua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema wadhakir, hakika kumbusha, hakika ukumbusho inafaa waumini.
فقال أحد المشايخ: هناك حاجة النفس وهناك حق النفس. قال: فأما حاجة النفس فالطعام والشراب. قال: وأما حق النفس فالدين والإيمان. فقال: هو في هذا الزمان انشغلنا في حاجات النفس عن حق النفس، وهو حق النفس هو الإيمان واليقين، كلام الدين كلام الإيمان.
Anasema mmoja katika mashaikh anasema kuna dharura ya nafsi na kuna haki ya nafsi. Dharura ya nafsi na chakula, vinywaji, hizi vitu, kulala, hizi ni dharura ya nafsi. Ama haki ya nafsi, ile kitu nafsi inataka na ni haki zaidi, anasema ni imani pamoja matendo mazuri, yani yaqeen, kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo bahati mbaya anasema tumeshughulika na dharura za nafsi kisha tukasahau ile haki ya nafsi.
فيا أحباب الكرام، الله عز وجل يقول: وذكر. طيب بماذا نتذكر يا أخوان؟ قال: نتذاكر في مقصد وجودنا في هذه الدنيا، بأن الله عز وجل ما خلقنا في هذه الدنيا للدنيا، الله عز وجل خلقنا في الدنيا للآخرة. وبين وقال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Anasema Allah anasema wadhakir, tukumbushane. Kwa nini tunakumbushana? Anasema tunakumbushana kwa lengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Allah ametuleta duniani na akaumba dunia. Haimaanishi anasema tumeumbwa kwa ajili ya dunia, bali sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa maksud kubwa. Anasema ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wama khalaqtul jinna wal insa, si kuumba wanadamu na majini isipokuwa lengo ni ibada. Allah ametuumba duniani kwa ajili ya akhira. Unaona vitu vingine vimeumbwa kwa ajili ya wanadamu. Ndio katika Mwenyezi Mungu akasema hakika Allah ni Razzaq, ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu minhum an yut'imun. Allah hataki alishwe apewe riziki, bali yeye ndio anaturuzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فيا أحباب الكرام، كيف الآن في هذه الدنيا يصبح في قلوبنا حقيقة هذا الكلام؟ كيف نتعرف على الله ونعرف كل الناس على الله؟ قال: أحب الناس إلى الله من يحبب الناس في الله. فكيف الآن يصبح في قلوبنا حقيقة لا إله إلا الله علينا يوميا يوميا في كل وقت، في كل مكان، في كل بيت، في السوق، في أي مكان نتكلم عن الله، نعظم الله، نكبر الله، لأن الله عز وجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
Anasema maksad kubwa ni sisi kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufahamisha wanadamu Allah. Sisi wenyewe tutambue Allah na sisi wenyewe tufanye bidii wanadamu watambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mtu bora katika watu ni yule mtu anafanya bidii watu wajue Allah, anapendeza waja wa Allah kwa Allah. Unaona, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maksad, ndio Allah ametuleta katika duniani. Ndio ndugu yetu anasema sisi masaa 24 katika nyumbani, katika duka, katika makazi, katika kutembea, sehemu yote tutukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzungumze ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii hakika itakuja ndani ya mioyo yetu. Ndio Allah anaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir, simama naonya watu, wa rabbaka fakabbir, tukuza Mola wako.
فيا أحباب الكرام، حتى يصبح في قلوبنا حقيقة هذا الكلام علينا يوميا أن نتكلم هذا الكلام، لأنه يا أخوان ما تكرر على اللسان تقرر في القلب، وأي شيء نكثر من ذكره يدخل في قلبنا عظمته. إذا تكلمنا عن المخلوق وسمعنا عن المخلوق وتفكرنا في المخلوق، الآن يصبح في قلوبنا عظمة المخلوق. وفي المقابل إذا تكلمنا عن الخالق وسمعنا عن الخالق وتفكرنا ونظرنا في عظمة الخالق، يصبح في قلوبنا عظمة الخالق.
Anasema ndugu yetu, lazima kama tunataka Allah aingie katika moyo wetu, lazima tuzungumze juu ya Allah, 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 tutukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ile kitu mwanadamu anasifu zaidi ndio inaingia katika moyo wake. Tukizungumza kuhusu makhluk na tukatukuza makhluk na tukatafakari juu ya makhluk na tukasikia kwa wingi makhluk, anasema viumbe, basi moyo wetu kiumbe, viumbe ndio wanaingia katika moyo wetu, kwa sababu ma taqarrara takarara, chochote inarudirudia katika ulimi huwa inatulia katika moyo, inakita katika moyo. Kwa hivyo tukizungumza kuhusu Allah, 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 mishe Allah ndio anaingia katika moyo wetu.
يا أحباب الكرام، من السهل اسأل أي إنسان مسلم أو كافر، تقول له من الخالق؟ يقول لك الله. والرازق؟ يقول لك الله. المعطي؟ يقول لك الله. حتى الله يقول عن مشركين قريش: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، ولكن أفرأيتم ما تدعون من دون الله. فالمقصود من هذا الكلام لا يظهر حقيقة هذا الكلام إلا عند الموت، لا يظهر من اللسان، يظهر من القلب. الله يقول: وحصل ما في الصدور. تظهر حقيقة هذا الكلام ليس من اللسان يا أحباب، تظهر حقيقة هذا الكلام من القلب.
Ndugu yetu anasema sasa hivi swali fupi, ukiuliza mtu Muislamu ama si Muislamu, nani anaumba, nani anaruzuku, nani anapeana, nani analisha, jawabu watu wote watajibu ni Allah. Ndio katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia Makuraishi, Allah anasema ukiwauliza nani ameumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. Lakini pamoja na haya, kwa nini mnamshirikisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Allah ndugu yetu anasema hii uhakika wa la ilaha illa Allah lini itadhihirika? Anasema ni wakati wa mauti, na haitatoka katika ulimi, bali inatoka katika moyo. Husila ma fi sudur, ile kitu ilikuwa imekaa ndani ya moyo ndio inashikwa moyo. Sasa moyo ndio ile kitu iko ndani yake ndio inapita katika ulimi, na uhakika wake ni wakati wa kufa.
يا أحباب الكرام، الله عز وجل يقول في القرآن: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يقول ابن كثير في التفسير، قال: ما معنى القلب السليم؟ قال: سليم سلامة التوحيد، ولا يأتي التوحيد الكامل إلا بالنفي الكامل، يعني ما يتحقق في قلبك إلا الله، إلا لابد أن تنفي عن غير الله عز وجل، أي لا خالق إلا الله، ولا رازق إلا الله، ولا معطي إلا الله، ولا معز إلا الله. بهذا الكلام يتقرر التوحيد.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku mali haitofaa wala watoto isipokuwa illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule mtu atakuja na moyo imesalimika. Qalbu salim, Ibn Kathir alayhi rahma anasema ni salamatu tauhid, qalbi yani imesalimika kutokana na kila kitu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani ni qalbi inakanusha isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani la khaliq illa Allah, hakuna muumba isipokuwa aliye na sifa ya kuumba ni Allah. La raziq illa Allah, anayeruzuku ni Allah, anayehifadhi ni Allah, anayemiliki ni Allah.
Anasema ukikanusha viumbe na ukathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio usalama wa moyo.
لا إله إلا الله لها ركنان، الأول النفي والثاني الإثبات. وقال أحد العلماء: على قدر التخلية تأتي التحلية، على قدر ما نخرج من قلوبنا عظمة المخلوق يدخل في قلوبنا عظمة الخالق.
Ndio anasema la ilaha illa Allah iko na nguzo mbili. Kuna la ilaha, yani ni ile kukanusha, illa Allah ni kuthibitisha. Anasema biqadri tunakanusha, ndio la ilaha illa Allah inathibitika ndani ya moyo wetu. Biqadri makhluq, viumbe inatoka ndani ya moyo wetu, ndio Khaliq Allah Subhanahu wa Ta'ala anaingia.
فالأنبياء عليهم الصلوات والتسليمات جاءوا بهذه الدعوة: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فكانوا يوجهوا قلوب الناس من المخلوق إلى الخالق، ومن الأسباب إلى الأعمال، ومن الدنيا إلى الآخرة.
Anasema anbiya alayhi salam, mitume wote walikuja na hii da'wa, walikuja kuita watu kwa la ilaha illa Allah, yani min al-makhluq ila al-khaliq, kutoa watu katika ibada ya viumbe kuelekeza watu katika ibada ya Muumba, kutoa watu katika sababu na vitu vya kiulimwengu na kuelekeza watu kwa a'mal, kutoa watu katika dunia fupi na kuelekeza watu katika akhira milele.
لأن يا أحباب الكرام هذا المخلوق فقير محتاج عاجز ضعيف، لا يملك لنفسه ذرة نفع، ولا يملك لنفسه ذرة ضر، ولا يملك لنفسه ذرة عزة، ولا يملك لنفسه ذرة أمن ولا طمأنينة ولا قضاء حاجة.
Anasema kiumbe mwanadamu, anasema kiumbe ni dhaifu, anasema ni mzembe, ni maskini, akona ajiz, anasema yani na dhaifu, ni mnyonge, hawezi miliki madhara wala hawezi miliki manufaa wala hawezi miliki chochote. Yani ni kiumbe kwa ufupi, kila kiumbe Mwenyezi Mungu ameumba iko na nuskan na ni muhitaji na ni dhaifu na ni akona uzembe, hamiliki chochote kwa nafsi yake, wala hamiliki amana wala yani apate yani inaitwaje security wala hifadhi, chochote mwanadamu hawezi akamiliki, ni dhaifu.
فيا أحباب الكرام، الأنبياء أصبح في قلوبهم حقيقة لا إله إلا الله. قال الأنبياء أشد الناس يقينا بالله. قال ما هو السبب؟ قال بسبب انشغالهم في الدعوة ليلا ونهارا. سيدنا نوح عليه السلام: إني دعوت قومي ليلا ونهارا. بسبب دعوة اليقين تورث في قلبك اليقين.
Ndio anasema mitume walikuwa wanasema ya qaumi ibudullah, katika maneno yao walikuwa wanasema enyi watu wangu muabudini Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mola mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema mitume alayhi salam, hakuna watu wako na yaqeen juu ya Allah kuliko mtume. Kwa nini anasema 24 hours walikuwa shughuli yao ilikuwa ni da'wa. Ndio Nuh habari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika Qur'an alikuwa anasema ya qaumi, anasema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, Mwenyezi Mungu nimeita watu wangu usiku na mchana. Sasa ni bidii kwa muda mrefu na kuzungumza juu ya Allah ikawafanya wako na yaqeen kuliko watu wote.
فيا أحباب الكرام، إبراهيم عليه السلام بسبب كان عنده اليقين الكامل على ذات الله عز وجل. قال النمرود وجيش النمرود كلهم أرادوا أن يحرقوا إبراهيم، بل حرقوه، مبالغة في الإحراق. ولكن كان إبراهيم عليه السلام كان عنده اليقين الكامل على الله عز وجل. هو كان يعرف أن المتصرف في هذه النار هو الله، ولا متصرف إلا الله، أنه يغير صفة النار هو الله. صفة النار الحرق، ولكن لا تحرق إلا بأمر الله. فالله عز وجل خلق هذا المخلوق، وخلق صفات المخلوق، وخلق تأثير المخلوق، وخلق شكل المخلوق، وما يصدر من المخلوق مخلوق، والخالق هو الله. بسبب ذلك الله جعل هذه النار بردا وسلاما على إبراهيم.
Anasema amezungumzia kisa Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam zama yake kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Namrud alayhi laana, akataka yeye na jeshi yake wamchome Ibrahim alayhi salam, bal walifanya hiyo kitendo, anasema walitayarisha yani moto kubwa. Anasema sifa ya moto, anasema moto kawaida iko na sifa ya kuchoma, na anasema moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hiyo sifa, lakini haiwezi ikachoma isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kiumbe Allah ndiye ameumba, sifa ako nayo Allah ndiye ameumba, ile athari kiumbe analeta Allah ndiye ameumba, shakli yake anasema vile design ama namna anayokaa kiumbe bado Allah ndio ameumba. Ndio muumba ni muumba na makhluq ni makhluq.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha ile sifa tu, ilikuwa ni sifa ya kuchoma, akabadilisha qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa ajili ya Ibrahim alayhi salam. Allah akabadilisha hali yake.
يا أحباب الكرام، في النظر في الشكل ظاهر أمر الله أن هذه النار تحرق، ولكن قال ظاهر الأمر فقدان وخسران وهلاك وموت، ولكن بعد امتثال أمر الله حسبي الله ونعم الوكيل قال فوز ونجاح ونصرة ومعية. قلنا يا نار كوني فكانت بردا وسلام على إبراهيم.
Anasema moto dhahir, wakati moto ukiangalia moto anasema ni sifa, iko na sifa ya kuchoma, sifa ya kuangamiza, sifa ya kuleta hasara, sifa ya kuleta yani maangamizi, mtu anakufa. Hii ni dhahir. Lakini anasema yeye alipotekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah akabadilisha ile sifa, akafanya yani moto sifa ya baridi, akatoa sifa ya kuchoma, ikakuwa sababu yeye kufaulu, akapata mafanikio dunia na akhira, akapata nusra. Mwanzo ilikuwa hali ni nzito, lakini baadaye Allah akabadilisha wakati alitekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
إبراهيم عليه السلام في ذاك الوقت كان في الذلة، والنمرود كان في العزة، ولكن بامتثال أمر الله لسيدنا إبراهيم عليه السلام الله عزه، وفي موطن عزة النمرود الله عز وجل يذله، لأنه الله العزيز يعز من يشاء ويذل من يشاء، بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
Anasema hiyo wakati Namrud alikuwa na izza kwa sababu alikuwa ni mfalme, lakini Ibrahim alikuwa dhilla, yani alikuwa ni mnyonge, yeye ndo anadhalilishwa, yeye ndo anataka kumalizwa. Lakini anasema alipotekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikakuwa ni mbadala, anasema ikakuwa ni kinyume. Ibrahim ndo alipata izza na Namrud anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na izza, lakini Allah amemdhalalisha kwa sababu Allah yeye ndo aziz, mshindi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anampa izza mtakaye, anamdhalalisha mtakaye, na Allah anafanya anayotaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ni mfanyaji wa kila kitu.
كذلك يا أحباب الكرام، سيدنا موسى عليه السلام أمامه البحر وخلفه فرعون وجنوده. قال أصحاب موسى لموسى إنا لمدركون، ولكن موسى عليه السلام كان صاحب اليقين، قال كلا كلا إن معي ربي سيهدين. معية الله ونصرة الله ومدد الله وتأييد الله الذي يدعو إلى الله.
Anasema Musa alayhi salam mbele yake kulikuwa na maji, anasema na nyuma yake kulikuwa na jeshi ya Firaun. Anasema watu wake walipoona ile maji iko mbele yao na nyuma kuna Firaun, wakasema inna la mudrakun, sisi tumekamatwa, yani tutamalizwa. Lakini yeye alisema kalla, alikanusha, inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah yuko pamoja na mimi na atanipa njia, ataniongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema nusra ya Allah, usaidizi wa Allah, yani ma'iya Mwenyezi Mungu ako pamoja na mimi, nusra yake iko pamoja na mimi, usaidizi wake uko pamoja na mimi. Ni nani anasema? Yule mtu anaita watu kwa Allah, usaidizi na nusra ya Allah iko pamoja na yeye.
يا أحباب الكرام، ظاهر الأمر، الظاهر البحر يغرق، صفة الإغراق، ولكن يا أحباب الكرام الذي متصرف في البحر هو الله، الذي خلقه البحر هو الله، والذي يتصرف في البحر هو الله عز وجل. الظاهر الأمر البحر ومن خلفهم فرعون، ظاهر الأمر فقدان، خسران، هلاك، موت، ولكن بعد امتثال أمر الله فوز ونجاح ونصرة ومعية من الله.
Anasema mbele ya Musa alayhi salam kulikuwa na maji. Sasa anasema hiyo maji mwenye mutasarrif, mwenye anaendesha nidhamu yake, mwenye ameumba, mwenye anajua hali yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema dhahir, ukiona kidhahir mbele, anasema kuna maji, unaona yani maji sifa yake ni sifa ya gharq, mtu anazama ndani yake, kuna kumalizika, kuna kupata hasara, kuna kifo iko mbele, nyuma nayo ni hivyo anasema. Lakini baada ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ile maji ikakuwa ni nusra, usaidizi, Allah akakuwa pamoja na wao, akawapa izza na nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawahifadhi.
يا أحباب الكرام، في نفس الماء الله عز وجل نجى موسى ومن معه، وفي نفس الماء الله عز وجل أهلك فرعون ومن معه.
في موطن ذلة موسى أعزه، وفي موطن عزة فرعون أذله، لأنه الله عز وجل عزيز يعز من يشاء ويذل من يشاء.
Anasema hiyo maji tu Allah amewapaya wengine usalama, hiyo maji tu anasema bado wengine Allah akawaadhibu. Musa alayhi salam na watu wake wameokolewa kwa kupitia hiyo maji, na anasema Firaun na watu wake Allah amewaangamiza kwa kupitia hiyo maji. Anasema hiyo kifo, kwa sababu maji dhahir ni kifo, anasema hiyo kifo, anasema Firaun yani Musa na watu wake Allah amewapea usalama. Hiyo na anasema Firaun na watu wake walikuwa wanaona ni usalama, Mwenyezi Mungu akawafanyia kifo na ukadhalika. Anasema
يا أحباب الكرام، كذلك يونس عليه السلام في ثلاث ظلمات: ظلمة الليل وظلمة البحر وظلمة بطن الحوت. ولكن يونس عليه السلام كان عنده العلاقة مع الله. الله يقول: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فبسبب يقين لا إله إلا الله الذي كان في قلب سيدنا يونس عليه السلام، الله عز وجل نجاه من هذا اليم.
Yunus alayhi salam naye kisa yake anasema Allah amempa mtihani, anasema aliingia ndani ya maji, maji anasema ni giza, ndani ya tumbo ya mnyama nyangumi ilikuwa ni giza, maji yenyewe ni giza, yani giza tatu. Lakini huyu Yunus alayhi salam alikuwa na uhusiano na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Aliomba hiyo dua, na kabla kuomba hiyo dua alikuwa na uhusiano na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akajibu na akafanya hiyo maji na hiyo giza na hiyo hali, Allah akatoa ndani yake na akampa nusra na usaidizi.
يا أحباب الكرام، الباب مفتوح ليس ليونس، الله عز وجل يقول: وكذلك نجيناه من اليم وكذلك ننجي المؤمنين. الذي امتثل أمر الله ومشى على طريق رسول الله، الله عز وجل ينجيه.
Anasema si peke yake, bali mlango ni wazi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo aya bado anasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo ndio tunaokoa waumini. Anasema mlango ni wazi, yeyote atakayepata Allah na mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo ndio Allah anamuokoa, anampa usaidizi.
يا أحباب الكرام، كذلك كيف نغير فزعة قلوبنا إلى الأعمال؟ لأن هذه الأعمال سبب لحل مشاكل جميع الناس. الآن في هذا الزمان الناس الأغنياء، الفقراء، الكبار، الصغار، الحاكم، المحكوم، كلنا توجهنا إلى الأسباب، وهذه الأسباب هي ظنية، ولكن الأعمال هي يقينية.
Anasema ya pili, anasema ni kutoa nyoyo zetu kutoka asbab na kuelekea katika amal. Anasema amal ni utatuzi wa shida yote na utatuzi kila problem, anasema na kila hali. Anasema leo tajiri, maskini, mfalme, mtawala, mtawalia, watu wote anasema wameelekea asbab na wakawacha amal. Anasema asbab ni kitu dhanna, watu ndio wanaona, anasema bal anasema amal ni kitu ya kweli na ni hakika, inatatua shida za watu.
ما معنى يا أحباب الكرام الأسباب ظنية؟ يعني الأسباب الظنية ممكن تخيب أو تصيب، ولكن الأعمال لا يمكن تخيب أم تصيب، دائما صائبة، دائما تكون مع أمر الله عز وجل إذا امتثلت أمر الله.
Anasema asbab dhania, namaanisha nini? Anasema asbab unaweza fail, unaweza pata, ni mbili tu. Allah akiweka inaweza kuwa sawa, Allah akitoka ndani yake, bal anasema bado unaweza fail katika asbab, lakini amal huwezi ukafail. Anasema amal hakuna fail, na kila wakati unapata nusra, lakini lini? Anasema ni ile amal ndani yake maamrisho Allah inatekelezwa.
مثال، كيف يعني أسباب ظنية والأعمال يقينية؟ الأسباب الظنية الله عز وجل ما جعل موعوده على الأسباب، بل الله عز وجل جعل موعوده على الأعمال. مثال، الآن ما في مذكور في القرآن إذا شربت الدواء تشفى، ولكن في الأعمال الله عز وجل قال يخرج من بطونها العسل شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، فهذا سبب يقيني وموعود، وهذا ظني وغير موعود.
Anasema asbab dhania, namaanisha nini? Anasema asbab katika Quran huwezi ona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali ameahidi Ahadi yake kuna asbabu, labda kama uko na sababu utafaulu. Unaona, ama hakuna mahali katika Quran ukikunywa dawa utapona, hakuna. Bal anasema amal iko na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika Quran Allah alipozungumzia anasema Mwenyezi Mungu nyuki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asal, Mwenyezi Mungu anasema kunyweni asal. Kwa sababu gani? Ni shifa, ni tiba na ni ponyo. Sasa hii ni hakika na ni ahadi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii anasema ni dhana ya watu na hakuna ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake.
وكذلك يا أحباب الكرام هذه الأسباب مقطوعة والأعمال غير مقطوعة. كيف؟ مثال أم شريك، هذه صحابية جليلة، أسروها المشركين، ولكن عندما أسروها في الصحراء، عندما رجعوا إليها وجدوا عندها ماء بارد هو من السماء. الآن الأسباب انقطعت، ولكن بسبب الأعمال جاء الماء.
Anasema sababu hukatika, mara mara inakatika, inaisha yani, lakini amal haiwezi ikakatika. Umu Sharik radhiyallahu anha, huyu mama wakafiri walimchukua yani wakampeleka sehemu Sahara, msituni, hakuna uhai, sababu zimekatika, na wakamwacha hali wamejua tu atakufa baada ya muda. Waliporudi wakakuta akiwa na maji tena baridi, na maji ilikuwa imetoka juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra. Sasa anasema amal ni hakika, na anasema haimaliziki, lakini asbab kwa muda inaisha.
وكذلك يا أحباب الكرام هذه الأسباب مشتركة. مثال، يعني الله عز وجل يرزق المؤمن والكافر في هذه الأسباب المادية، ولكن في الأعمال لا يرزق إلا المؤمن.
Anasema sababu ni mushtarika, anasema watu wote Mwenyezi Mungu anawaruzuku kwa kupitia asbab. Mfano Waislamu, wasio Waislamu wote Mwenyezi Mungu anawaruzuku kwa sababu, lakini anasema amal Mwenyezi Mungu anaruzuku kwa waumini pekee. Wa amal mtu mwingine Mwenyezi Mungu hawezi akaruzuku isipokuwa mtu ako na imani.
وكذلك يا أحباب الكرام هذه الأسباب مشروطة والأعمال غير مشروطة. مثال، الإنسان إذا أراد أن يتوظف في شركة فعليه أن يأتي بالشهادة، شهادة الجامعة، ولكن بالأعمال رجل أعمى ما عنده الشهادة يدخل إلى المسجد ويطلب من الله، الله يعطيه.
Ajibu sana. Anasema asbab iko na masharti. Mfano sasa hii kama unataka kufanya company kazi lazima utoe certificate, ukuwe na shahada. Lakini anasema amal haina, anasema masharti. Mfano mtu ni kipofu ameingia katika msikiti anaomba Allah na Allah anampa, hawezi funganishwa na labda wewe ukuje na hii na hii. Allah tufahamishe inshallah.
يا أحباب الكرام كذلك الفزع إلى الأسباب خسارة وإن قضيت الحاجة، والفزع إلى الأعمال فوز وفلاح وإن لم تقضى الحاجة.
Anasema kukimbilia kwa asbab ni hasara hata kama itatatuliwa shida, na kukimbilia kwa amal ni mafanikio hata kama shida haiwezi tatuliwa.
وكذلك يا أحباب الكرام كيف نوجه كل الناس إلى الأعمال؟ مرة النبي صلى الله عليه وسلم دخل إلى المسجد فرأى رجل من الأنصار يقال له أبا أمامة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما لي أراك جالس في غير وقت الصلاة؟ فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، هموم وديون لزمتني. فالنبي صلى الله عليه وسلم ما وجهه للمخلوق وما وجهه للأسباب، ولكن قال له: ألا أعلمك كلام إذا فعلته أذهب الله همك وقضى عنك دينك؟ قال: بلى يا رسول الله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: قل إذا أصبحت وإذا أمسيت: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. فيقول: ففعلت ذلك فأذهب الله همي وقضى عني ديني.
Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam hajawahi elekeza watu kwa sababu. Anasema siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia katika msikiti akakuta bwana mmoja wa Kiansar anaitwa Abu Umama, Allah kuiradhi na yeye. Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema, na kuona uko msikiti wakati kawaida watu wengi hawako, ni nini imekuleta? Akasema duyuni na humum, niko na madeni na niko na matatizo, yani kitu ako na pressure, yani kuna kitu inamtatiza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema nikufundishe, hajamuelekeza kwa sababu anasema, ama hakumuelekeza kwa makhluk viumbe, anasema bali aliambia nikufundishe dua ama kalimat, maneno Ukitamka asubuhi na jioni, Allah atakuondolea madeni zako. Akasema naam ya Rasulullah. Akasema asubuhi ukiamka soma hiyo dua aliyosoma ndugu yetu, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Hiyo dua ni dua maarufu, lakini inataka uhakika wake Allah tupe. Sasa asubuhi aliposoma na jioni aliposoma, baada muda tena akasema ya Rasulullah, Allah ameniondolea ile madeni na ile humum, kitu inaniweka huzuni na wasiwasi, Allah ameniondolea. Allah, alhamdulillah, Allah tufahamishe.
كذلك يا أحباب الكرام، بسبب الأعمال مريم عليها السلام وهي في المحراب، الله يقول كلما وكلما هذه الاستمرارية في كل وقت دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا بالأعمال. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، والباب مفتوح، مريم هي داعية. قالت إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Anasema amal, akizungumzia upande wa Maryam alayhi salam, nasemekana Zakaria alipoingia kila wakati kwake kwa mihrab anamkuta ako na riziki. Sasa Zakaria alayhi salam akasema, wa kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajadaha indaha rizqa. Wa kullama, lugha ya Kiarabu inatumiwa ni kila wakati, kila wakati anapokuja anamkuta ako na riziki, na yeye ndio alikuwa anasimamia baadallahi, lakini kitu hakumwachia, ndio anamuona akiwa nayo riziki. Unaona, kisha akamuuliza ana laki hadha, umetoa wapi hii riziki? Qalat huwa min indillah, imetokana na Allah. Na Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah anamruzuka anayetaka bila hisabu. Inasemekana ndugu yetu anasema huyu mama alikuwa daia, anaita watu kwa khair, anasimamia mambo ya dini kwa amal. Mwenyezi Mungu ametatua hali yake.
كذلك يا أحباب الكرام، هذه الدنيا فانية والآخرة باقية. سوف يأتي علينا يوم ونفارق هذه الدنيا، سوف يكون المعاش يكون في القبر، يكون لا أنيس ولا جليس في هذا القبر.
Anasema sisi wote tutakuja kuondoka na dunia ni fani, ni maisha ya fupi na maisha kuondoka. Sasa hivi anasema mbele yetu itakuwa ni kaburi. Hizi vikao tunakaa sasa hivi, hizi vyakula tunakula zote zinamalizika. Kwa hivyo anasema hiyo ndio safari iko mbele yetu.
سوف نعيش في هذا القبر، على اليمين تراب، وفي اليسار تراب، وفي التحت تراب، وفوق تراب، كله تراب. فماذا ينفعنا في هذا القبر؟ ينفعنا شيء واحد، الأعمال الصالحة.
Anasema tutaingia ndani ya kaburi, kulia ni mchanga, kushoto ni mchanga, juu ni mchanga, chini ni mchanga. Anasema katika hii hali nini itatusaidia? Anasema ni amalu saliha, matendo mazuri.
فكان الصحابة رضي الله عنهم مقصدهم من الدنيا ليست الدنيا، مقصودهم من الدنيا الآخرة. ليس مقصود من الدنيا حل مشاكل الدنيا، ولكن مقصد وجودهم من الدنيا حتى يحلوا مشاكل الآخرة، مشكلة القبر والحشر، الصراط، تطاير الصحف، كيف يأخذ الكتاب بيمينهم ويدخل الجنة. هذا الصحابة فكرهم، لا محل مشاكل الدنيا.
Anasema sahaba walikuwa katika dunia, hawakuwa katika dunia kutatua shida zao, bali anasema walikuwa katika dunia kutatua shida zao za akhira. Mbele yao ilikuwa ni kaburi, siku ya kufufuliwa, siku ya kupewa vitabu, siku ya kuhesabiwa, akhira, janna. Mambo kama haya ilikuwa mbele yao. Sasa fikra yao ilikuwa ni vipi watatatua akhira yao wakiwa dunia.
يا أحباب الكرام، هذه الدنيا فانية والآخرة هي الباقية. هذه الدنيا الله عز وجل يقول وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله يقول في آية أخرى واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض، بعد ذلك قال فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. هذه الدنيا.
Anasema ndugu yetu, yani dunia ni maisha ya fani, maisha ya kumalizika, akhira ni maisha ya milele. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia si chochote wala lolote isipokuwa ni maisha ya muda mfupi, maisha ya udanganyifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ingine akasema wadrib lahum, pigia mfano, kwa sababu Qur'an mara mingi ni ibra na ni mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dunia mfano wake ni kama maji iliyotolewa kutoka juu ikachapa ardhi kisha ikatoa mimea na matunda.
Baada muda, anasema wakati wa joto imekuja, ardhi ikakauka, ni kana kwamba si ile ardhi jana ilikuwa inatoa mimea. Hivyo ndio maisha ya dunia na akhira.
فالصحابة رضي الله عنهم كان أمامهم الآخرة، لأن هذه مشاكل الدنيا ليست مشاكل، مشاكل الدنيا فانية، ولكن مشاكل الآخرة باقية. مشاكل الدنيا صورة ومشاكل الآخرة حقيقة، مشاكل الدنيا قطرة ومشاكل الآخرة بحر. هناك المشاكل يا أحباب الكرام، والله يا أحباب.
Anasema shida ya dunia itaisha, shida ya akhira haiwezi ikaisha. Shida ya dunia anasema ni fupi, shida ya akhira anasema ni mingi. Anasema shida ya dunia anasema ni kidogo, anasema lakini shida ya akhira anasema ni bahari. Na anasema akhira, ndugu zangu, shida ni kweli, kuna shida kubwa.
لو الآن تفكرنا في الدنيا كم نعيش؟ 60 سنة، 70 سنة، 80 سنة، بعد ذلك الآن لو تفكرنا في كل مشاكل الدنيا، لو تفكرنا في كل مشاكل الدنيا، ما هي المشاكل؟ نقص طعام، نقص شراب، نقص لباس، نقص زوجة، نقص مال. هذه الدنيا ومشاكل هذه الدنيا ليست مشاكل، مشاكل الحقيقية ما بعد الموت.
Anasema dunia tutaishi ngapi? Anasema labda 40, sema 50, 60, 70, 80. Baadaye anasema ni kuelekea akhira. Anasema dunia kuna matatizo gani? Anasema tukisema kuna matatizo ni gani? Ni chakula kupungua, kinywaji kupungua, nguo kupungua, wanawake kupungua. Hii ndio mashakili ya dunia. Anasema hizo mashakili si mashakili, anasema si matatizo. Matatizo ya kweli ni baada ya kifo.
أحد الصحابة في المعركة دخل سهم من صدره وخرج من ظهره، وهو يقول: فزت ورب الكعبة، فزت ورب الكعبة. فهم قالوا: بما فاز هذا؟ قال: حل مشاكل الآخرة، فاز في الجنة. وهذا هو الصحيح.
Anasema sahaba moja katika vita kuna mkuki ama mshale imeingia katika yani kifua chake, na hapo akasema fustu wa rabbul Kaaba, nimefaulu Mola wa Kaaba. Walio karibu akasema hii kufaulu ni nini? Yani mtu hali yake ni ngumu na mtu anakufa, kufaulu ni nini? Inasemekana hiyo kufaulu, alisema fustu wa rabbul Kaaba, nimeapa nimefaulu Mola wa Kaaba, ni ile akhira, shida yake akhira imetatuliwa, amefaulu mtu.
مرة دخل النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام إلى عائشة رضي الله عنها، فوجدها تأكل وجبتين في يوم، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، ما جعلت في الدنيا همك إلا بطنك، وهي تأكل وجبتين فقط.
Siku moja anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Aisha radhiallahu anha, kwa siku amekula mara mbili. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza, ya Aisha, kwani umekosa kazi nyingine isipokuwa kukula mara mbili kwa siku?
فقالت له عائشة رضي الله عنها: إني أريد اللحوق بك في الجنة. فقال لها: إذا أردت اللحوق بي فعليك أن يكفيك من الدنيا زاد الراكب، ولا تصاحب الأغنياء ولا تكوني معهم.
Aisha radhiallahu anha siku moja alisema, ya Rasulullah, nataka nikuwe pamoja na wewe katika janna, nikutane na wewe, nikuwe mke wako katika janna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kama ni hivyo basi katika dunia ikutoshe kiasi ya mtu mpita njia, mtu ako katika safari, ile haja kidogo anabeba katika safari hiyo, kiasi ikutoshe, na usikuwe pamoja na watajiri wala usifanye urafiki na watajiri.
والصحابة رضي الله عنهم كانوا يرضوا النقص في الدنيا، ولكن لا يرضوا النقص في الآخرة. مصعب بن عمير رضي الله عنه كان يسمى فتى مكة المدلل، كان يأتوا له بالعطر من اليمن، ولكن عندما أسلم ودعا إلى الله، عندما كان يوم موته لا يجد له البردة، إن غطي بها رأسه بدا رجلاه، وإن غطى رجلاه بدا رأسه.
Anasema sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwa wanaridhia upungufu wa dunia, lakini walikuwa hawaridhii upungufu ya akhira. Anasema sahaba mmoja anaitwa Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu warda, anasema huyo sahabi yeye alikuwa ni kijana fata, kijana katika Makka, anajulikana, ile marashi yake ilikuwa inatoka Yemen, na alikuwa anavaa nguo nzuri mpaka vijana wote wako rika moja walikuwa wanamiiga yeye. Lakini siku ya kukufa kwake, baada ya kusilimu na kujisagasaga kwa ajili ya dini na akakosa mambo mingi ya dunia, siku anakufa inasemekana radhiyallahu anhu, Imekosekana sanda yake, akifunikwa mbele mwili, mwanzo wa mwili inakuwa uchi, na akifungwa chini ile sanda juu inakuwa wazi, imekosekana sanda ya kuvalishwa.
وكذلك صهيب الرومي عندما أراد أن يهاجر من مكة إلى المدينة ليلتحق بالنبي صلى الله عليه وسلم، توقفوا له المشركين على باب مكة، فقال له: أنت جئت صعلوكا ما عندك المال فأعطينا. فالصحابي، هذا الصحابي ليس مقصوده الدنيا وليس مقصوده المال والأشياء، قال: إذا أعطيتكم المال تتركوني أهاجر؟ قال: نتركك. قال: خذوا مالي كله ولكن دعوني ألحق بحبيبي محمد عليه الصلاة والسلام. وعندما جاء إلى النبي في المدينة فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ربح البيع أبا يحيى، ربح البيع أبا يحيى.
Anasema sahaba mwingine anaitwa Suhaib Rumi radhiyallahu anhu warda. Inasemekana huyu sahaba wakati alipenda kutoka Maka kuelekea Medina ili kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafiri wa Maka walimongojea nje ya Maka, wakamuuliza, ulikuja ukiwa maskini? Hakuwa mtu wa Maka mwenyeji, alikuwa mtu ametoka Rome. Umetukujia ukiwa maskini, huna chochote wala lolote, leo umetajirika, huwezi ukatoka hivi Maka. Sasa yeye lengo yake haikuwa dunia, huyu mtu lengo yake ilikuwa ni akhira. Akauliza, je, mnaonaje nikiwapea mali yangu mtaniwachia, mtaridhia? Akasema, ukibakisha mali sisi hatutaki, wewe enda. Basi aliwaelekeza mali yake sehemu moja katika Makka, walichukua, kisha akaondoka bila chochote. Alipofika Medina, Rasul alipomwona kwa mbali, akamwambia Rabiha, biashara imefaulu ya Aba Yahya. Kijana yake alikuwa anaitwa Yahya, akasema baba Yahya, biashara imefaulu, biashara imefaulu. Yani ile biashara umeingia na Allah, akhira imefaulu.
فيا أحباب الكرام، بهذا الأساس انتشر الدين. النبي صلى الله عليه وسلم مرة أراد أن يقسم الغنائم لأحد الصحابة، فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم، أعطى الغنائم لهذا الصحابي، فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما على هذا بايعتك، أنا بايعتك أن سهم يدخل من هنا ويخرج من هنا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إن تصدقوا الله يصدق. ففي المعركة في معركة أخرى بعد انتهاء الحرب، فهم تفقدوا الصحابة الشهداء فوجدوه ميت قد مات، استشهد في سبيل الله، فوجدوه محل ما أشار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو هو؟ قالوا: نعم هو هو. قال: صدق الله فصدقه الله.
Anasema kwa hii foundation na kwa hii msingi ndio dini imeenea katika ulimwengu mzima. Anasema katika siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anagawa ghanima baada ya vita, na kuna sahabi mmoja Rasul sallallahu alaihi wasallam akampa ile share yake, ile bahati yake, akasema ya Rasulullah, sijafanya bai'a na wewe, ile kiapo ya utiifu, sijafanya bai'a na wewe kwa sababu ya labda hii mali. Mimi nataka, anasema mshale inidunge hapo, anasema na itoke upande mwingine. Hiyo ndio lengo yangu mimi nimesilimu. Anasema nimefanya bai'a na wewe, lengo yangu ni akhira, maana yake. Anasema baada ya muda tena kuna vita ingine ilitokea, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akasema sadikisha kwa Allah, Allah atakusadikishia. Kama ni kweli itakuwa ni kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya muda kuna vita imetokea, akahudhuria ile vita na ile mshale imekuja tu ikaingia katika hapo na imetoka upande mwingine. Baada ya wale watu walikuwa wanaangaliwa, wale mashahidi waliokufa fi sabilillah, maiti yao inaandaliwa, akaonekana huyu bwana naye amelala upande mmoja, huyu sahabi Allah kwa radhi na yeye naye amekufa katika fi sabilillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposimama juu yake na akamwona ni yule mtu, akasema huyu amesema ukweli mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akamtimizia ile ukweli wake. Truth, yani amesadikisha mbele ya Allah, Allah akamsadikishia.
فبسبب يا أحباب الكرام الصحابة كانت هذه عواطفهم، رضوا أن يعيشوا أي حياة، بيت صغير، طعام قليل، شراب قليل، مال قليل، ليس مشكلة، ولكن مشكلتهم ومقصودهم الآخرة. فبسبب ذلك الحياة ليس مشكلة، يأتي النقص في الطعام والشراب واللباس والمسكن والمركب ليس مشكلة، ولكن لا يأتي النقص في الدين.
Anasema kwa hii misingi na kwa hii malezi sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwa wanaona chakula ikipungua si kitu kubwa, Nyumba ndogo si kitu kubwa, nguo fupi ama nguo chache si kitu kubwa. Kila kitu, kinywaji ikipungua, vyakula ikipungua, malazi ikipungua, nguo ikipungua, nyumba ikikosekana, walikuwa hawaoni kitu kubwa, lakini wao walikuwa hawataki wala hawaridhii akhira yao kupungua na upungufu ya dini ipatikane wakiwa hai, walikuwa hawaridhii.
فبسبب ذلك يا أحباب الكرام أصبحوا مستعدين للدين، كانوا مستعدين للموت، لا يريدوا شيء قبل الموت، مستعدين للجهد والتضحية من أجل هذا الدين والحركة من أجل هذا الدين. الغلام في سورة البروج، القصة طويلة ولكن المختصر، كان عنده المقصد. ما هو المقصد؟ كيف أموت ولكن يحيى الدين. عندما قال للملك: أنت ما أنت بقاتلي حتى تجمع الناس على صعيد واحد ثم تصلبني على جذع نخلة. هو يريد أن يضحي بنفسه من أجل الدين. قال: وتجمع الناس على صعيد واحد وتأخذ سهما من كنانتي وتضعه في كبد القوس وتقول: بسم الله رب هذا الغلام، فإن فعلت ذلك قتلتني. فهذا الغلام ماذا يريد؟ أن يموت ولكن يحيي الدين.
Anasema hawa walikuwa lengo yao sahaba ilikuwa ni dini yenyewe katika ulimwengu mzima. Sasa wao walikuwa mustaidin, anasema walikuwa wako hai duniani kwa ajili ya dini, wakufe kwa ajili ya dini. Walikuwa wako tayari, wameshajiandaa, wamekufa kabla hata kifo, walikuwa tayari kwa kila hali. Anasema kisa moja katika usoma, yani imetajwa ndugu yetu, anasema kuna kisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndugu yetu katika hadithi imekuja ule kijana ghulam, unaona ule kijana ameamua watu wapate dini lakini yeye akufe, ameamua kusacrifice. Kisa ni refu lakini mukhtasar kwa fupi, yeye ameamua watu wapate dini na wajue Allah, lakini yeye akufe. Sasa ule mfalme alipojaribu na kila namna, akasema misho, kama unataka kuniua basi fanya hivi, siku moja kusanya watu wote na kisha unifunge kwa mti wa tende. Kisha ile inaitwaje ile mshale ukishika hivi, sema bismillahi rabba hadha alghulam, yani tupa hiyo mshale na kwa kusema bismillah inaanza na jina la Allah, rabba hadha alghulam, Mola huyu kijana. Sasa inasemekana alipotupa hivyo na huyu kijana kugongo na mshale, watu wote kuona hivi na walikuwa wanasikia, wakasema amanna bi rabbil ghulam, sisi tumeamini Mola huyu kijana. Sasa yeye amekufa, lakini wote watu wamepata imani.
ويا أحباب، هو ضحى بنفسه، قال ليس أنا أموت ليس مشكلة، ولكن يحيى الدين. فعندما ذلك، عندما قتل، كل المجمع، كل الناس قالوا، ماذا قالوا؟ آمنا برب هذا الغلام. فجلساء الملك هم يعرفوا، قالوا: لقد وقع بك حذرك الذي كنا نخاف عليه حتى الناس يؤمنوا التوحيد، لقد وقع، لقد آمن الناس.
Anasema yeye alisema amefanya sacrifice na muhanga, hajaona kukufa si kitu kubwa, lakini amewatakia watu wakuwa Waislamu. Sasa inasemekana watu wakasema amanna bi rabbi hadha alghulam, sasa sisi tuliamini Mola huyu kijana. Sasa wale mawazura mawaziri wale wanakaa na rais walisema ile kitu tulikuwa tunaogopea ndio sasa imetokea. Hii kitu mambo yote walikuwa wanaogopea wao, walikuwa watu wasikuwa Waislamu, wasijue Mwenyezi Mungu, lakini wanasema sasa hivi ndio ile jambo imetokea, watu wamekubali Allah.
فهذا الملك أمر بأخدود ثم أضرم فيه النيران، فقال لهم: الذي يرجع عن دينه اتركوه، والذي لا يرجع ألقوه. بسبب الاستعداد الذي كان عند الغلام هم ما دخلوا في هذه النار، هم ما رجعوا عن كلمة التوحيد.
Anasema ni ashabul ukhdud, wale wanaume Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika suratul Buruj, ili kuna mtaro kubwa, sehemu kubwa imechimbwa na moto ukawashwa. Sasa mfalme alipoona watu wameleta imani, akaamua kumaliza mtu yote akona imani. Sasa anasema yeyote aliamini huyu kijana. Sasa hiyo akasema tumeamini Mola huyu kijana, hakuna mtu mmoja amerudi nyuma, wote wamejitupa katika hiyo moto.
والدليل على استعداد الغلام لما كانت امرأة وعندها الطفل الصغير، فهي خافت أن تلقي بنفسها إلى النار، ولكن بسبب الحق الذي كان عند الغلام الله عز وجل أنطق هذا الولد: يا أماه اصبري فإنك على الحق. يقول العلماء بسبب الحق الذي كان عند هذا الغلام، ضحى بنفسه، فبسبب ذلك ظهر أمام الناس.
Anasema hiyo kisa ni kisa ajibu katika Qur'an. Anasema huyu kijana ile mwanga yeye alitoa na ile ukweli ilikuwa ndani ya moyo wake na ile sacrifice alifanya, hiyo imani bado imeingia kwa watu na watu wameamua wote wakufe kwa ajili ya dini yao. Anasema kisha kuna mama mmoja alikuwa amebaki na amebeba mtoto mchanga sana. Sasa aliposimama karibu na ile moto, sasa yeye aliogopea mtoto wake, unaona. Lakini anasema ile mwanga alifanya huyu kijana na ile istidad, ile uwezo wa nguvu ya kiimani ilikuwa ndani ya roho yake na ile ukweli ilikuwa ndani yake na ile kukufa kwake alijitolea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya huyu kijana azungumze, akasema ya umma, isbiri innaka ala alhaq, wewe mama fanya subra, uko katika haki, yani usiniogopee mimi, jitupa katika hiyo moto. Mama na mtoto naye wakajitupa katika moto.
فالصحابة رضي الله عنهم ما كانوا يرضوا النقص في الدين. لما العرب تخلفوا عن دفع الزكاة، قال كان رأي عمر بن الخطاب، قال نقبل منهم ما داموا أقاموا فينا الصلاة. ولكن رأي أبو بكر قال لا، والله لو منعوني عقال بعير كانوا يؤدوه لرسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم عليه، أينقص الدين وأنا حي؟ ما يصير نقص الدين في حياة الأمة.
Anasema sahaba imani yao na juhudi yao imefika, walikuwa hawaridhii dini ipungue. Anasema wakati Waarabu wamerudi nyuma baada ya Waarabu wameritaji, baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukufa, na baadhi yao walikataa kutoa zaka. Umar ilikuwa maoni yake, wacha watu wa kiasi wanasali, tuwapee muda. Kama wamekataa zaka lakini wanasali na sisi kidogo, tuwapee muda. Lakini Abubakar Siddiq akasema, mimi anasema kama wamekataa zaka basi sala yao hata hatuwezi kubali, lazima tutapigana na wao. Kama yule mtu alikuwa analeta ngamia ikiwa na kamba, leo ameleta ngamia bila kamba, tutapigana na yeye. Unaona, yeye alisema niko tayari kukufa, lakini dini isipungue. Hii ndio anasema wao baada ya dini na ile mwanga na ukweli imekuja katika maisha yao, walikuwa hawaridhii upungufu ya dini mbele yao.
فبسبب هذا قام الدين، وأصبح الدين في حياة الصحابة غالي، فكانوا يحزنوا إذا نقص الدين ويفرحوا إذا زاد الدين. نحن للأسف في هذا الزمان أصبحنا نفرح إذا زاد المال ونحزن إذا نقص المال.
Anasema hiyo sababu ikawafanya wao zama yao dini ikipungua wanaanza kuhuzunika, wanaanza kuhuzunika. Lakini anasema mali ikipungua walikuwa hawahuzuniki, haoni ni kitu kubwa. Lakini zama hizi baada ya watu kukosa dini na bidii ya dini na hakuna juhudi ya dini, leo mali kuongezeka tunafurahi, lakini dini ikipungua hatuhuzuniki wala hatufurahi.
فيا أحباب الكرام، بسبب هذا التضحيات والجهود للصحابة رضي الله عنهم، الآن عندما نذكر قصة صحابي نقول رضي الله عنه بسبب الجهود والتضحيات.
Anasema leo ndio sahaba wakitajwa, kisa moja tukitaja, anasema tunasema radhiyallahu anhu, kwa sababu ya bidii na juhudi na mwanga.
فعلينا يا أحباب الكرام الآن نستعد كما استعدوا الصحابة رضي الله عنهم، نجتهد من أجل هذا الدين، نضحي من أجل هذا الدين، نتحرك من أجل هذا الدين. الله يقول آمنوا كما آمن الناس. من هم الناس؟ الصحابة. في آية أخرى يقول فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Anasema lazima sisi naye kama tunataka kufika mahali walifika, lazima tufanye mwanga walivyofanya, tufanye juhudi vile walivyofanya. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aminu kama amana nas, leteni imani vile walivyoamini wanaume. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Mwenyezi Mungu anasema mkiamini vile sahaba walivyoamini basi mtaongoka.
تكون هذه النية في قلوبنا أن نستعد كاستعداد الصحابة مهما لم نوصل إلى مستواهم، ولكن تكون النية من مستعد كاستعداد الصحابة، هذه النية في قلبنا.
Anasema hata kama hatutawafikia sehemu walifika wao, lakini hiyo nia ndani ya moyo wetu lazima ikue. Hawa wanaume tujifananishe na wao, na kama hatutawafikia tukue karibu na hawa. Nana kuna hiyo nia, anasema hii nia ndio itakana.
ما شاء الله ما شاء الله، كلكم مستعدين استعداد الصحابة؟
Anasema mko tayari kama sahaba? Allahu akbar.
الله يتقبل.
Allah akubali sahibu tashkil.
نعم
Shakil.
نعم. فمن مستعد يا أحباب؟
كل النفس، كل الوقت، كل المال للدين. من مستعد ينوي هذه النية بس؟
Anasema ni ya kwanza, kila wakati, kila mali, kila juhudi, nani ako tayari kwa ajili ya dini inshallah.
الله يقول: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mali yangu, wakati wangu, uhai wangu, kifo yangu, yote ni kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
الله يتقبل إن شاء الله.
Allah tukubali.
والله يا أحباب، قبل أن نأتي من الأردن واحد من الأحباب هو جاهز مستعد للخروج، قال: أنا تقبلوا أن أخرج معكم؟ هو رجل شيبة كبير، قال: تقبلوني؟ جاء إلى الأحباب إخواننا، قال: تقبلوا أخرج معكم؟ قال: لا، نقبل، ليس مشكلة، تكون نخدمك. ولكن يا أحباب الكرام، قبل أن نخرج هو مات. هو استعد، ولكن الأجر موجود إن شاء الله.
Anasema kuna mzee mmoja aliwakujia sisi, anasema kabla kukuja akasema, jamani, mimi niko mzee lakini nitawapata, niko tayari, lakini mtanifanyia khidma. Wakasema tutakufanyia khidma, hakuna shida. Anasema kabla kutoka ndio amekufa, ni yake Allah amemwandikia. Tuwe tayari inshallah.
جزاكم الله.
Allah tukubali na Allah tufahamishe. Kwa hakika ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia kitu kubwa sana. Bayani ndugu yetu mgeni wetu mtukufu amefanya inatosha. Kwa hivyo ndugu zanguni, muhimu ni kwamba tukue tayari. Masahaba radhiallahu anhum wamekuwa tayari kinyoyo. Sisi pia uzito uliopo ndugu zanguni ni nyoyo zetu, na hii uzito hautaondoka mpaka tuharakike katika viungo vyetu na tuende katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hasara kubwa sana ni siku ile tuingia katika kaburi zetu na tuone kwamba tumepoteza fursa kubwa sana siku hii leo. Kwa hivyo insha Allah taala, nani yuko tayari insha Allah kwa hivi sasa na muda ambaye si mrefu ataenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala miezi 4 insha Allah. Tusimame 4 months insha Allah. Tusimame miezi 4 insha Allah. Mikono haifai ndugu zanguni. Tuongezeke ndugu zanguni. Miezi 4 ni kitu kidogo sana kwa ile umri Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, kwa fursa Allah ametupatia na malipo Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia kwa ajili ya kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miezi 4 ni kitu kidogo sana. Tuongezeke inshallah ndugu zanguni. Mahitaji yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zanguni ni makubwa sana katika hii dunia na akhera, na haiwezi katimia ndugu zanguni kwa sisi kupatia Allah subhanahu wa ta'ala robo ama thuluthi ya mwaka. Tuongezeke.